Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwenda.
Mambo yanakwenda.
Naona umependeza na uzi wa Msimbazi.
Ndio mwake hapa.
Bana, unazungumziaje swala zima la mechi yenu ambayo inakwenda kufuata shirikisho barani Afrika?
Mechi ni hakuna cha zaidi isipokuwa tu ni ushindi tu. Tumejikamilisha na lengo letu sisi kuingia robo finali, na hilo litakuwa halina ubishi, lazima tuingie tu.
Nini kinakupa jeuri zaidi kwamba kuona wewe unaweza kuingia robo finali?
Kwanza timu yetu iko vizuri na timu yetu ina uwezo wa kushiriki mashindano ya kimataifa, na vile vile ukichukulia kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, basi hayo yote ndo anapelekea katika hali hiyo.
Lakini Jwaneng Galaxy ambao waliweza kutoka kwa Mkapa, tuliweza kuona pia timu kama TP Mazembe iliweza kutoka kwa Mkapa. Je, mna tahadhari gani kubwa ambao kwa sasa mnaenda nayo kuelekea mechi hiyo?
Yale ni makosa ambayo yalifanyika kwa kipindi kile, na sidhani tena kama yatakuwa yanajirudia, kwa sababu watu kadiri siku zinavyokuwa zinakwenda ndivyo walivyokuwa wanavyopata nini, wanapata uzoefu katika mechi za kimataifa.
Bwana, mzungumziaje kocha wako Pablo Franco Madrid?
Pablo ni kocha mzuri na bado anahitajika kuendelea kuwepo Simba kutokana na uwezo wake aliokuwa nao.
Nazungumziaje swala ambao watu wengi kwa wakibeza kwamba hawaelewi mfumo gani ambao Pablo Franco anatumia ama matokeo yanambeba, wewe kwako limekaa kwa upande gani?
Mfumo anotumia, mifumo ipo anotumia, mifumo ipo, isipokuwa tena watu ufahamu tu wa ile soka, ndio maana wanaona kama vile yule bwana kama vile hana mifumo, lakini mfumo anaotumia na matokeo yanapatikanika.
Bana, kurejea kwa Pape Ousmane Sakho, Kibu Dennis, Meddie Kagere, John Raphael Bocco, Peter Banda pamoja na Mzamiru Yassin.
Ndio. Ndio.
Ungependelea kuona utatu gani au nne gani pale mbele ambao unaiamini inaweza kuletea matokeo?
Mimi napendelea pale mbele pembeni awe ametokea Sakho, pembe moja atokee Sakho, pembe moja atokee Banda, na pale awepo mtu mzima Kagere.
Meddie Kagere.
Meddie Kagere. Tunaangalia move jinsi gani zinavyokwenda. Ukiona kama hali kidogo katikati ya mmoja hawa ameshuka kidogo, unamuingiza Morrison, kijana mtukufu, mtukutu.
Bana, imekuwa kwamba sasa hivi Simba kuna uhaba wa maforward kuweka kamba kwenye neti. Hii inatokana na nini, ama wewe kwa maono yako unaona ni kitu gani ambacho kinasababisha wachezaji wenu wanashindwa kutia kamba kama ilivyokuwa awali?
Kwanza tulikuwa na changamoto ya kuwa na majeruhi kipindi hicho cha nyuma.
Ndio.
Baadaye timu baada ya kuwa inarudi katika hali ya kawaida, changamoto ilikuwa inapatikanika tena kwamba wachezaji wale mafuadi wetu kama vile Meddie Kagere, Mugaru na Bocco wakawa kama vile wamepatwa na nini wanasema na nini ile wanaita kama vile wamepitiwa na upepo mbaya.
Upepo mbaya.
Sasa kwa sababu wanataka kujirudisha katika hali yao ya kawaida, ndio hali ndio inazidi kuwa mbaya, lakini watarudi katika hali yao ya kawaida na magoli yatapatikanika kama kawaida. Na huenda usione ajabu katika ligi hii wakawa mmoja kati ya hao akawa anaongoza katika ufungaji au akawa anamkaribia hao mfungaji atakayekuwa anaongoza hai.
Bana, hem tuambie, tumesikia kwamba kuna mikataba ambayo imeweza kufikia ukingoni kwenye timu yako, wachezaji takriban 10 ambao mikataba yao inakwenda kuisha hivi sasa, ikiwemo ambayo umemtaja hapo ama uliowataja hapo kadhaa, ikiwemo Aishi Manula golini pale, Bernard Morrison Mtukutu, unamzungumzia Meddie Kagere, Pascal Wawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe hii kama mwana Simba unaona nani aongezewe na ni nani apunguzwe kwenye miongoni mwao?
Katika timu ya Simba wachezaji wote ni bora kwa uono au kwa kawaida unavyoonekanika, wachezaji wote wa Simba ni bora, ila tu kwamba nani Pablo yeye ataona ni nani ambaye anaweza akaenda naye kwa sasa hivi na nani anaweza akawa asiende naye sasa hivi na nani anahitajika kumuongezea kwamba anaona kwamba ataenda naye.
Lakini kwamba uchezaji kwamba Simba ni wote wachezaji ni bora, umeona bwana, na kama mimi nilipendezewa kwamba wote waongezewe mkataba, umeona bwana, na hii sana sana ni nani Wawa sasa hivi kwa kuwa yeye ni mtu mzima sasa hivi amecheza sana sana sana, basi kama kupunzishwa anaweza akapunzishwa yeye, umeona bwana, alafu akaangaliwa mbadala wake akawekwa pale. Lakini wachezaji wa Simba wote wako vizuri.
Kumekuwa na uvumi kwamba Steven Aziz Ki pamoja Victorien Adebayor, ikiwemo pia yule kipenzi cha Simba Luis Jose Miquissone kurejea tena ndani ya Msimbazi. Wewe hii kwako imekaaje?
Mimi nilonikalea vizuri kurudi Miquissone.
Miquissone. Kwa nini Miquissone?
Kurudi Miquissone, na kama Mungu atafanya wepesi wale jamaa wale walomtoa mkataba wale wanani wale yule mchezaji mwingine Adebayo, wale jamaa wale wa Canada wale wa Sweden wale wa Denmark walomtoa mkopo pale Niger, kama watakuwa wameshindwana naye basi kuongezewa pale itakuwa bora zaidi.
Al Ahly. Wale wa Denmark.
Kwa hiyo ataongezwa tena Adebayo.
Kwa hiyo endapo ataongezwa Luis Miquissone na Victorien Adebayor, sasa nani apungue pale, ikiwemo ushaanza na Pascal Wawa, mwingine nani apungue?
Wa kupungua mwingine ndo kama vile nilivyokuwa nimesema, ataangalia kocha kwa sababu yeye kocha ni mtaalamu zaidi, nani wa kwenda naye na nani wa kuachwa.
Tunakupa wewe viatu sasa papabu hivi sasa.
Kama mimi viatu unanipa, naweza nikampumzisha Mugalu kwa sababu si mchezaji mbaya katika mapumziko yake, ila tu kwamba injury zinakuwa zinampa matatizo kila mara kila mara.
Mugalu.
Kwa hiyo kama itakuwa kupumzishwa, basi na yeye vile vile apumzishwe Mugalu.
Lakini pia kuna tetesi pia zinasema kwamba Simba ishamalizana na Moses Phiri ambaye pia ni forward hapo mbele. Sasa sijajua kama utakapomwacha Mugalu na Pascal Wawa, ingizo jipya la Moses Phiri nalo litakuwepo ama halitakuwepo.
Kama Simba itaona, wataona, kwa sababu mimi viongozi wa Simba au surprise za Simba mimi naziamini sana. Kama wataona Adebayo hawezi akasaidia kuliko Phiri ambaye taarifa nilizokuwa nimezisikia hapo nyuma kwamba tayari mkataba wa awali ushafanyika. Kama ataonekana kwamba yeye anafaa, sawa, kati ya watu hao wawili, huyo Adebayo pamoja na Miquissone, wataona kwamba Phiri ataingia kati ya nafasi ya wawili hao mmoja wapo, basi itakuwa bora zaidi. Lakini nina imani kwamba watu wa Simba wanaofuatilia usajili wako vizuri, nina imani nao kwamba kama wataona Phiri anafaa basi itakuwa bora.
Unaonaje pengo la Clatous Chota Chama kwenye shirikisho, kombe la shirikisho?
Hili halina mjadala, halihitaji tochi, ni pengo ambalo liko wazi kabisa, linaonekana. Kama tungekuwa tumempata mtu huyu basi saizi hivi sio kana kwamba tunangojea mechi na hawa jamaa kwamba ndio sisi ndio tunafuzu. Hapana, saizi tungekuwa tushafuzu hivi kwa muda mrefu sana.
Kazi mshaimaliza. Unazungumziaje Bwalya kupitia hilo? Bwalya anaposikia maneno kama hayo inakuwaje?
Bwalya bado iko vizuri, Bwalya iko vizuri na watu wasiadaike na Bwalya. Bwalya iko vizuri sana kiasi ambacho kwamba tupo naye, na mimi kama kwa maoni yangu bado aendelee kuwepo Simba, bado ni mchezaji mzuri.
Wape neno moja mashabiki wenzio wa Simba na kuitakia timu yako ya Simba kwenye mechi inayofuata dhidi ya US Gendarmerie.
Mimi neno langu moja kwa watu wa Simba, tutulie na tuwaamini viongozi wetu na surprise zao wanazozifanya katika kutafuta wachezaji. Mimi nawaamini kabisa kwamba wanatutafutia wachezaji bora, na vile vile mwito wangu katika mechi ya Jumapili tujitokeze kwa wingi, umeona bwana, ili kwenda kwa kushangilia. Iwapo kama Kafu atatuletea idadi kubwa ya mashabiki kuingia pale uwanjani, basi tujitokeze kwa wingi ili tufike pale.
Na shukrani.
Basi.